Leo. Amen.
Amen.
DJ.
Ayawe ya Melody. Amazing vibes, amazing vibes. Hapa duniani ukikosa unatengwa, tena duniani ukipata utasifiwa, watakuchafua roho mafanikio. Hapo ndipo ndo naiwaza familia yako naiendeshaje? Kile kidogo ulicho nacho kinaleta visa, yeah. Ndugu yangu inuka, yeah. Wewe ni mmoja kati ya mamia, umeteuliwa.
Poa. Badilisha mwanga. Hapana, acha vile vile tu. Atasumbua vile. Sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma kidogo. Ala, waifu. Sasa.
Kumbuka Mungu hawezi mtupa mtu,
Ala, mbale vipi?
ila mtu ndiye mtupa Mungu. Usimwache Muumba wako kwa aliyolionayo. Kumbuka kuwa bila yeye maisha yako si shida za korona haziwezi kuweza kwayo. Hapo ndipo ndo naiwaza familia yako naiendeshaje? Kwa kile kidogo ulicho nacho kinaleta visa, yeah. Ndugu yangu inuka, yeah. Wewe ni mmoja kati ya mamia, umeteuliwa. Wewe ni mmoja kati ya mamia, umeteuliwa.
Dance tu mwana, dance.
Yes, hayo makofi hayajatosha. Hayo makofi hayajatosha. Naam, asante sana Team Melody, unaweza ukaja na mic yako. Huku kamati ya maandalizi ikiniandalia mhubiri.
Yes.
Kamati ya maandalizi ikiniandalia mnenaji. Ninazungumza na Team Melody huku mkiniandalia mnenaji. Ninapomaliza mahojiano yangu na Team Melody, mnenaji anakuwa tayari anatupa neno, na baada ya neno tunakwenda kumpokea huyo bibi harusi wetu wa leo ambaye ni Surprise Music kwa ajili ya kibwagizo cha kwanza. Ninakuandaa Jeremiah Best pamoja na timu yako, kuweni tayari, dakika zenu zinasogea, muda si mrefu ninakwenda kuwakaribisha. Karibu sana Mr. T Melody.
Asante.
Naitwa MC Blasto, ni mkazi wa Nyarugusu, ni mkimbizi kabisa.
Yeah.
Sijui wewe ni nani?
Asante sana. Mimi naitwa T Melody, ila kwa majina ya fomu naitwa Ramadhani.
Ndio. Naam. Ramadhani.
Yes.
Okay, asante sana. Umeanza kuimba mwaka gani?
Miaka 10.
Miaka 10 sasa iliyopita.
Yeah.
Ulianza mfumo gani wa uimbaji?
Kwa yani.
Ulianza kwa yani na mpaka sasa hujatoka kwenye mfumo wa kwaya.
Yes. Yeah, bado nipo.
Okay, au kuwa Bongo Flava?
Ah, sijawahi.
Haujawahi kufanya Bongo Flava?
Kabisa.
Una EP ngapi mpaka sasa?
Na EP moja.
Ushaiweka YouTube?
Bado ipo tu, nimeandaa.
Una account YouTube?
Ndio.
Inaitwaje?
T Melody OG.
Team Melody OG.
Yes.
Wimbo wa kwanza sisi kusikia hapa, I think kama si wa kwanza ule itakuwa wa pili. Ulisema hivi, tunategemeana. Sijui ukumbi tunakumbuka hilo. Akaunti ya YouTube ya T Melody Nina uhakika amekufurahisha. Inaitwa T Melody OG. Naomba kama una smartphone na kama una data sasa, washa ukasubscribe hiyo YouTube channel.
Chap chap hapo.
Tutegemeane. Tumia tu MB moja ukasubscribe, upush your account YouTube. Nimependa kazi yako bro.
Asante.
Wangapi tutasubscribe? Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you.
Muwe waaminifu, mpe hizo subscribers aweze kuendelea na biashara ya online. Hongera sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Amina.
Mimi mwenyewe nimeimba sana kwaya, lakini si mwimbaji mzuri kama wewe. Si kweli? Lakini mimi si mwimbaji mzuri kama wewe. Kwa hiyo kiwango chako ni kizuri na Mungu akubariki. Umeoa?
Amina. Ndio nimeoa.
Una mke?
Ndio nina mke na mtoto.
Yuko wapi?
Yes.
Madam, simama. Makofi kwa ajili ya madam. Yes. Asante sana. Yule ndo mtoto wako wa kwanza?
Yeah, ndio mtoto wangu wa kwanza.
Mimi mwanangu wa kwanza na miaka 5 bwana.
Kala chini.
Wangu ana mwaka mmoja na miezi 6.
Basi akiwa wa kike anaweza kuolewa na kijana wangu.
Ni wa kiume.
Ni wa kiume, amekosa soko.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali popote ulipo, mnenaji wa siku ya leo, niombe uwe tayari kwa ajili ya neno. T Melody, nenda salama. Ninakuomba hapa Mr. Zabulon, Zabiron, ninakuomba hapa jukwani, njoo kwa haraka sana tafadhali. Ukitembea kwa haraka zaidi ya hapo nitashukuru.
Emo A Emo Achida.
Kazi yako ni moja, ni kuchukua ile mimbari na kuiweka hapa.
Hadi 7.
Aliye tayari kusoma hicho kifungu?
Nitasoma mwenyewe.
Okay, amen.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa kulazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kuona barua hii ya Mtume Paulo kwa Wakorintho ambayo inaenda kusema maneno kama haya ya kusema, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Maneno haya ni kusema kwamba ukisikia neno kupanda, yani kuna tendo la kazi ambalo linafanyika pale. Hauwezi ukapanda na huko hujafanya kazi. Na lazima kabla ya kupanda ni lazima ufanye kazi, uandae eneo la kazi, kama vile mfano kwa walimaji, aandae eneo la kazi la shamba. Karimu atavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo kuna kupanda kwa ukarimu, kuna kutenda kazi kwa ukarimu, yaani kuna kutenda kazi kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanafanya kazi akihuzunika kama kazi sio ya kwake, lakini kama kazi ni ya kwako ni lazima uitumike kwa nini? Kwa furaha, maana wewe umekusudia kuifanya ile kazi. Lakini kuna wengine wanakutana kwenye kazi anakuwa ni mzembe, kama walimaji kipindi cha kiangazi na hii baridi, utamkuta yeye saa 2 bado yuko kitandani. Huyu anafanya kazi kwa nini? Kwa ulegevu. Kwa hiyo hawezi akapata kila anachotegemea kukipata wakati wa nini? Wa mavuno. Kwa hiyo tunaona kweli ni lazima tupande kwa nini? Kwa ukarimu. Tupande kwa ukarimu, utavuna kwa ukarimu, yaani utavuna kwa furaha. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Yaani kila mtu anatakia afanye kazi na ambayo anakusudia kufanya katika maisha yake. Sio kazi ya kulazimishwa, ni kazi ya hiari mwenyewe unachagua kuifanya kazi yako. Kama vile kundi la Surprise Music imeamua leo kufanya kazi hii, na kama wameamua kufanya hii kazi leo, ni lazima wapande. Kwa nini? Wakipanda haba watavuna haba, wakipanda kwa ukarimu watavuna kwa ukarimu.
Haba
Ni lazima kile walichokiandaa leo watakivuna kwa jinsi walivyokifanya nini, walivyokiandaa.
Na sasa na wewe mabo.
Na Mungu abariki nawe katika jina la Yesu.
Oh,
Makofi kwa uaminifu, makofi na vigelegele. Yes, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Ni jambo la muhimu sana kuwa mwaminifu kiasi hicho, na Mungu akubariki.
Oh, kidu. Onde. Timu yana. Bo. Timu yana sen. Bo. Okame. Bo.
Halo? Tamasha tunayo hatuna?
Imefurahisha au bado haijaingia kwenye kiwango chake? Bado. Mnachokisubiri nini? Surprise. Woo! Kuna mmoja anaweza tufuatilie ufafanuzi wa milioni 10. Mabibi na mabwana waalikwa wote, tusikilize ufafanuzi wa milioni 10. Mlifanyaje mpaka kuhakikisha kwamba mnahitaji milioni 10?
Sawa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kama nilivyosema kwenye risala, tumegharamika milioni 3 kwanza kwenye maandalizi ya nyimbo zile za IP na kufikia siku ya leo.
Ndio. Naam. Okay.
Na milioni 10 hiyo ambayo tunaitaka tuipate leo ni kwa sababu zifuatazo.
Naam. Ndio.
Moja, nyimbo ambazo tumezirekodi tunahitaji tuzifanyie video, na video inahitaji hela.
Okay. Okay.
Lakini pia tunataka tukuze uchumi wa kundi letu, lakini pia tunataka tusapoti kanisa letu.
Okay.
Ndio maana tunahitaji tupate milioni 10 hata zaidi ya hapo.
Okay. Kanisa lenu ni lipi?
Bethsaida.
Bethsaida ndo nini?
Bethsaida, kisima.
Kisima.
Yes, ni kisima cha maji ya uzima.
Okay.
Yes.
Nafikiri hili ni jengo la Bethsaida.
Yes, bila shaka.
Mtashuti na nani atakayewagharimu milioni 10?
Kushuti na nani? Inategemeana na shuta ambaye atatujia akilini, kwa maana tunahitaji tupate hela kwanza, then ndo tuanze ratiba za shooting, tujue tunamtaka nani atushuti na nani atushuti.
Tatizo liko hapa bro.
Yes.
Mlisema milioni 10 wakati hamjapangilia nani wa kushuti naye. Kenny shooter wa WCB anashuti kuanza milioni 50.
Yes.
Sasa mkimhitaji Kenny, maono yakija kwa Kenny milioni 10 itatosha?
Ndio maana nasema tukipata hata zaidi ya milioni 10 tutashukuru sana.
Kweli?
Yes.
Au mtatumia hawa hawa hapa ndani? Akina Boazi, akina Spy, akina Tolo.
Tunataka tuchukue watu wa mbali zaidi sana.
Kwa mbali eh? Bi maana kwamba kuna haja ya milioni 10 kuongezeka.
Yes, ili kwamba waje wafanye kazi yetu. Yes, ni lazima kabisa.
Ndugu mgeni rasmi, niombe usisimame kwa maono ya milioni 10. Naomba usimame kwa maono ya moja ya alama za hesabu nilizosoma shuleni ni multiplication. Kwa Kiswahili ni kuzidisha. Kwa hiyo ukichukua milioni 10 ukifanya mara 4 tunaweza tukafika sehemu. Hii ni kwa taarifa yako ndugu mgeni rasmi. Ninaamini pembeni yako nina ahadi ya msingi na Roho Mtakatifu alifunua ya kwamba imetolewa sadaka, malipo yote ya suti za kamati ya maandalizi yatarudi hapa. Kwa heshima kwa tazima, ndugu mgeni rasmi, mabinti wakiwa mbele yako wanakuja kukuinua pamoja na msafara ulioambatana na wewe ili uje hapa mbele kwa ajili ya neno la kujibu risala ya vijana. Kwa heshima na tazima, lugha hii iweze kukuinua mahali ulipo na uje jukwaani tafadhali. Anaposimama mgeni rasmi kwa ishara kutoka kwa Esther pamoja na Anastasia, niombe ukumbi mzima shangilia tunaposimamisha mtu mzito wa tukio. Makofi na vigelegele, karibu. Yes. Now, karibu sana, mlete mbele. Hakikisha Esther umechukua kikoba hicho chenye rangi sijui ni ya silver, sijui ni rangi gani. Hakikisha umekishika kwa usalama. Maybe haujakionaga leo umebahatisha kukigusa. Kilete taratibu. Asante sana.
Kama boti.
Thank you very much.
Kama boti.
DJ, naomba niandalie mic ambayo haikutumiwa na waimbaji. Ni safi kabisa, mgeni rasmi aweze kuitumia. Yes, leta hii.
Yes,
Naomba mkabidhi ndugu mgeni rasmi, alafu DJ asante. Kwa kuokoa muda, ndugu mgeni rasmi, nisiwe mwingi wa maneno. Ni nafasi yenu mkiwa hapo muweze kutuambia lolote ili kujibu mahitaji ya watoto. Kumbuka malengo yao ni kwenda kufanya video ya EP ya ngoma 7, lakini pia wanataka kujenga akaunti ya kundi, lakini pia wana maono ya kusaidia kanisa. Na nina fununu sijaambiwa, mchungaji ataniambia ya kwamba natamani kuvunja ile jengo ajenge jengo jipya. Kama haya maono ni ya kweli, hakikisheni mnajibu hayo mahitaji. Ninawaombeni. Lakini unaposema hakikisha unasema na watu 10 waliofurahia uwepo wako hapa ndani. Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Yes.
Tumechoka.
Hawawezi wakachoka mpaka wapewe chakula ndio watashiba na kuchoka. Karibu.
Sawa, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naweza nikasema kwamba Nashukuru kwa nafasi hii.
Naam.
Pia namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii.
Naam.
Lakini kabla sijakaribisha ndugu zangu wote hao ambao niko nao,
Hiyo lenzi yenu iko sawa. Tulia. Sio kama
nitaomba MC
Niko tayari mkuu, uniagize kokote unakotaka niende, nitafika.
Mfano chanja na mameja ngana ngana.
waite Grand Mutu wote hapa mbele kabla mimi sijaongea jambo lolote.
Kabla mgeni rasmi hajatamka, wazee mnatakiwa wote kuja hapa mbele. Si kauli yangu, ni kauli aliye mkuu zaidi katika siku ya leo. Regina, upo? Njoo uinue hawa watu tafadhali. Yes. Angalieni anapokuja yule binti. Thank you. Mpe makofi basi. Yes. Fantastic. Thank you DJ.
Ala.
Yes. Kwa heshima kubwa na taazima, naomba uwape ishara ya kunyanyua timu yote ya Grand Mutu wakaribia hapa mbele, mgeni rasmi anawahitaji.
Kuna adabu kwenu?
Karibuni. Kwa ishara hiyo niwaombe kwa heshima kubwa na taazima, inukeni tuwe na nafasi ya kuwepo hapa. Yes, thank you.
Adabu.
Yes, walete kwa namna hiyo. Asante, wasogeze. Walete namna hiyo. Yes. Thank you. Asante sana DJ, Mungu akubariki. Jambo la muhimu, ndugu mgeni rasmi wakiwa wanajipanga kwenye foleni yao, ni jopo la Wagramutu. Kauli ni kwako mzee, nimewafikisha jukwani. Asante. Surprise Music.
Yes sir. Nashukuru ndugu MC kwa kuniletea ndugu zangu.
Ndio.
Hapa ndo nimekamilika sasa.
Asante. Yes.
Hapa ndo naweza nikaongea sasa, maana ndo nimekamilika hivi.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kabla sijaongea jambo lolote, nawakaribisha ndugu zangu wawili waseme walichokuletea siku ya leo, alafu mimi nitamalizia baadaye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haya, tunaanza hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Mmependeza.
Asante. Mmependeza, sema asante kubwa.
Aliyoko mbele yenu ni mama wa watoto wawili.
Yes. Mpe makofi.
Mkimuona mzee wangu huyo hapa ndo aliyenizaa.
Okay.
Huyo ambaye amevaa suti, ambaye amependeza kuliko wote hapa, ndo babangu.
Okay. Asante. Merci.
Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya kaka yangu Lawi, nimekuja kumwakilisha, ila sina maneno mengi.
Okay. Na yasiwe mengi. Na
Na hapa ipo. Nadhani ashaongea na kamati, ashawatumia kamati kilo 5.
kilo 5.
Yaani namaanisha 500,000.
500,000.
Kwa upande wangu mimi nitawasapoti nyimbo mbili, audio na video.
Makofi na vigelegele. Madam, kabla haujatua mic, nyimbo zinarekodiwa Nyarugusu, lakini pia tunaweza tukarekodi Nairobi, tunaweza tukarekodi South Africa. Unarekodisha wapi? Ni kwa kiwango gani utawapeleka?
Labda wao waongee.
Naomba aliyesoma risala, aliyewakilisha kundi, unaweza ukazungumza, mtaenda kurekodi hizo nyimbo mbili wapi?
Wewe mesha.
Ndio mwandishi. Basi kiongozi aliye mkuu zaidi, naomba ujibu. Karibu.
Asante kwa nafasi. Kulingana na mazingira ya kambini tunazifanyia hapa hapa.
Yes. Na hapa hapa. Hapa hapa kwa producer aliye expensive Sana.
Yeah.
Wimbo mmoja unarekodiwa shilingi ngapi?
Yeah. 70,000.
70,000. Na kwa shuta mtashutia wapi?
Shuta inategemea sasa kulingana na wimbo jinsi ulivyo.
Chagua. Chagua leo.
Nimemchagua Director Kasi na Spy.
Wimbo mmoja atashuti Kasi, wimbo mwingine Spy.
Yeah.
Kasi anashutia shilingi ngapi?
250,000.
Spy anashutia shilingi ngapi?
270,000.
270,000 ongeza 250,000 ni shilingi ngapi? Laki ngapi? 520,000 ongeza 72,000. Naam.
Ni 2,000.
680 eh?
2,000.
Hakuna mwenye alisoma kalkuli mentale pale. Sasa nashukuru madam kwa kujitoa sadaka kiasi hicho. Nyimbo mbili.
Nampenda Mungu ndio maana nimejitoa sadaka.
Amen. Kwanza niweze kuambia huyu madam hajajitambulisha, lakini anaitwa Madam Edwin. Ni moja kati ya masuperstar wa muziki na igizo Nyarugusu. Wangapi wanamjua? Mpe makofi ya usuperstar. Na kitu nilichokipenda kwako, ume maintain brand. Hukutaka kushuka. Hongera.
Thank you.
Okay, hongera sana. Kwa hiyo zaidi ya kuwasupport nyimbo mbili, unaweza kuongezea nini?
Wasomi bwana.
Nimefurahi kwa maana wameniburudisha, wamenifanya niwe mpya tena, wamenifanya nimjue Mungu kuwa ni nani.
Okay. Okay. Asante.
Asante sana kwa kutuburudisha.
Makofi na vigelegele.
Mbarikiwe.
Asante, ubarikiwe.
Pia pembeni yangu huyo hapa ni mdogo wangu, naona atashindwa kuongea, unajua tena watu wengi hawezi.
Na anaweza akaongea, naomba ajaribu asalimu ukumbi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mmependeza jamani.
Asante.
Kama nilivyotambulisha dada yangu hapa, huyu dada yangu anaitwa Mrs. Juma Mboto aka Edwile.
Okay.
Ni mama wa watoto wawili. Kama alivyowaambia, mimi sina mengi ya kuongea.
Naam. Na wewe ni nani? Umemtambulisha wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Fabrina, jina nyumbani naitwa Eve.
Ndio. Eve, kwa maana ya Everina.
Yes.
Kwa kuja na mgeni rasmi na kukaa meza kuu ya tukio, unaweza ukachangia shilingi ngapi?
2,000.
Karibu sana Everin, zungumza chochote. Kapo liko hapa linasubiri.
Kwa kuwachangia waimbaji na wachangia 10,000.
Makofi kwa ajili ya 10,000. Ukitembea na mkubwa usitembee mkono mtupu. Hongera sana kwa 10,000.
Asante.
Mungu akubariki. Thank you very much. Yes. Amezungumza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba pia Grand Mutu wote wazungumze kile walichotuletea siku ya leo.
Naam. Ndugu wageni wa heshima, kwa heshima kubwa na taazima, mgeni rasmi amesema wote ingekuwa vyema muweze kuongea kile mlicholeta siku ya leo. Niombe kama huko kuna mtu wako wa heshima ambaye unatamani aje kukuchangia na wewe pia, mkaribishe aje. Au nitume nikamchukue, niko tayari. Yeyote mtu wako wa heshima huko ambaye huwezi ukaongea na yeye yupo, unatamani naye aje kusema, kamchukue, aidha nitume nitamleta. Karibu mzee. Kwanza umependeza, umevaa suti inaitwa Croisé. Inashonewa shilingi 70,000 Nyarugusu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bo, ningependelea kwanza muite
Sana lenzi yangu wewe.
presidenti wa kamati ya waandalizi wangekuja kwa niaba ya jinsi mlivyoniambia hapa kusema kama kuna mtu mwenyewe.
Kubali hizo lenzi.
Messi Akili, mpe makofi mwenyekiti. Leo utachangia sana. Kama umeanza kushikwa hapa hapa, basi Mungu akubariki kwa baraka za leo.
Okay.
Amefika mzee.
Ndio. Bwana Akili, chukua mic. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bo, najua kwenye changizo langu kamati husika kama vile nilivyomuita nani president hapa hivi,
Hiki.
Ndio.
anajua kila kitu juu yangu. Kwa hiyo atawakilisha chochote kile kwenye kamati yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ukumbi ungetamani kusikia mzee, chochote kitakachowakilishwa ni kipi? Ukumbi unatamani kusikia.
Oh, Ile ni siri ya mimi naye sasa.
Hapana, hebu ambia ukumbi ujue, kwa sababu kila kitu kinarekodiwa.
Basi mwenyekiti zungumza naye.
Ile ni siri yangu, lakini kwa hapa sasa hivi nitachangiza 20,000 cash.
Cash. Makofi kwa ajili ya Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani, naomba labda niweke vizuri.
Amen.
Ni kwamba mzee alikuwa amechukua kadi ya shilingi 10,000, lakini akaona kwamba hapana, 10,000 haitoshi kuja kusapoti vijana wa Surprise Music. Akaomba barua ya kuwa Grand Mutu, ndio maana amekuja. Ina maana ameingia kwa 30,000 ndio amelipa. Kama amesema kwamba ameongeza 20,000, ina maana ni 50,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyoelewa.
Makofi na vigelegele kwa
Sijui ndio hivyo mzee, wewe weka vizuri.
Ndio hivyo.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
asante.
Haya.
Ndio papa, merci kwa kutupatia 50,000, lakini tuna uhakika kuwa na keshi hapa ya 20,000, umesema hivyo. Anahusika kupokea hiyo hela dada, utaipokea uiweke humo ndani, lakini pia hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naona kitu kimeonekana.
Ndio.
Ndio.
Okay. Nawashukuru sana tena, nashukuru wapiga mziki wetu wametuburudisha kabisa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Tumepata hata na funzo lingine.
Kwa muziki kuna mtu mmoja nguli wa muziki anaitwa Jeremiah Bass, alafu kuna Shadra Soro na wengine utawatambua tu.
Hongera. Hongera kwa wote.
Amen. Asante, hongereni wazee.
Amen. Asante.
Okay. Lakini kabla hujazungumza mzee, hivi tumempokea madam, una rafiki hata mmoja hapa ndani?
Wote ni marafiki zangu,
Taja wale ambao ni first
labda nikawainue.
wainue watano wa msingi. Mgeni rasmi hawezi akaja na baba mzazi. Makofi. Shangilia basi. Sasa sherehe tunayo hatuna? Watu wa TV ndio.
Alafu hapa pembeni yangu kuna rafiki yangu mpenzi huyo hapa na dada yangu.
Simama, simama.
Huyu hapa ni dada yangu pamoja na shemeji yangu na wainua wote.
Karibu sana. Karibuni sana. Yaani mtu amekuja na baba mzazi hapa ndani alafu akose support ya marafiki. Si haki. Karibuni sana. Mzee ukiguswa unaenda mbele, ukiguswa unapanda.
Alafu dada yangu amependeza sana pamoja na shemeji yangu simama.
Ukiguswa unapanda. Karibuni sana. Kwa heshima kubwa na taazima. Hongera sana madam, karibu mbele. Karibu mbele. Hata anayeguswa ukiwa na wakuguswa na mgusa, unakuja naye. Kwa kuokoa muda tunaweza tukawa na neno la kuchangia kusapoti baba mzazi. Mwenyekiti haujasema. Mzee amekuleta hapa lakini haujasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama walivyoni kabisa kwake nafika naingia mpaka chumbani.
Amen.
Amen.
Shemeji yangu nisikuvunji moyo sana.
Ndio.
Niandikeni mke wa fundi oe.
Asante.
Chochote nitakachobarikiwa nitakitoa hicho.
Hapana.
Ndio.
Hapana. Fundi njoo.
Lazima kieleweke.
Fundi njoo. Hatutaandika taarifa ya chochote kitakachopatikana.
Hapana.
La hasha.
Haipo.
Alafu njoo na jirani zako wawili. Unaweza ukamwacha yule brother. Kabisa kabisa. Mmeshakorofishana pale. Mmeshavurugana pale kubitibieni. Sawa sawa. Mzee
Pamoja na Dennis Mark.
makofi na vigelegele. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapongeza kwa 10,000 cash.
Asante sana mama. Yes. Hiyo 10,000 iko wapi?
Shangazi yangu
Naisubiri. Shanga.
Mama Kilo, shangazi yangu anapendeza sana.
Mama Kilo. Mimi hiyo nguo nilifika kwa Jeta nilikuta zinanunua shilingi 270,000. Hongera sana kwa kuvaa kitu kama hicho.
Mama yake Godfrey.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa jina naitwa Bawini, nakaa village RN 12 12.
Ndio. Okay.
Kwa mchango wangu nina 10,000 cash.
Kwa pochi.
Makofi.
Makofi kwa ajili ya 10,000.
Dada yangu mpenzi, nenda mbele.
Dada, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Mwajuma Gaston.
Mwajuma Gaston.
Nikisema Gaston it means my husband.
Yes.
Kwa niaba ya Surprise nitatoa 10,000.
Baba Ngereza. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Makofi kwa ajili ya 10,000. Yes, asante. Merci.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Kwa majina naitwa Eugenia Elias. Ni mke wa Elias elfu moja tu.
Mke mmoja tu. Hongera. Huyu mtu ni mwaminifu mpaka kwenye ndoto. Yes. No.
Kwa niaba ya Surprise nawatolea shilingi
Ndio.
Muli 00.
20,000 afu sio kesho.
20,000 sio kesho. Hongera MC.
MC unataka nini?
Sema neno bifi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Bife Jacob.
Naam.
Kwa niaba ya kusupport Surprise Music, mimi na mtoto wangu naweka 5,000.
Ndio. 5,000 hongera, wewe na mtoto wako 5,000. Yes, Petit, merci 5,000. Na nyuma ya cover kuna nini? Hebu angalia vizuri.
Tukabwe hapa.
Okay, asante. Karibu mkongwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No, mimi kwa lo windows. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safi sana.
Yes.
Naomba Isaki na Jimmy njoni huko. Isaki, Jimmy njoo.
Isaki. Hao watu niliona wako vizuri kiroho, lakini hata michango waliopewa mfukoni hapa wameweka kila mtu buku buku. Hivi ulipewa buku kweli?
Sasa huyu hapa mimi ni mwanangu.
Ndio.
Huyu hapa ni yangu.
Naam.
Yaani mtoto wa kaka yangu, kutoka
Ndio.
Ngene vile la nkochi.
baba yake ndo mama yake na huyu,
Ushankochi chipetao.
Ndio.
na kutoka mama yake na huyu ndio mimi.
Mwana mboni mo chikigua.
Ah, mzee.
Sasa kwa niaba yao hawa, usione viwalo bro, tunajitunza kidogo.
Ushakula chumvi? Ndio. Hapo kuna chumvi hapo.
Sasa kwa niaba ya hawa na kwa heshima yako pia, kwa kuwa umeniinua, Mungu akubariki, nitawawekea shilingi 10,000 maana wote wapo.
Asante, asante. Amen. Makofi kwa ajili ya 10,000.
Sasa Isaki, utafika nyumbani utaletea ndugu zako hiyo.
Na msirudi kule, bakieni hapo hapo.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa niaba ya kuchangia kundi la Surprise na kwa heshima ya ndugu, nasikia kwamba ndo mgeni rasmi yuko pale, alitambua sana uwepo wangu kwenye hii concert.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Ya, ni mdogo wangu, kwa niaba yake pia na kundi mzima nachangia 10,000.
Yes. Amen. Hongera sana. Mungu akubariki. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sima bile iwe tu mwana.
Sawa, nimeshukuru sana ndugu zangu kwa support yenu, lakini pia nimejilaumu sana.
Amen. Usijilaumu.
Nimemwacha dada yangu kipenzi Daga Mbrazili Adeline, Adela Magdalene.
Mwite tu. Nani? Adeli? Adeli? Yuko wapi? Amejitambua, karibu.
Nyombio nileana.
Yaani mwe wote muishapita kule mbele ya kwa kina ndugu hata hii eneo. Amujuani na hapo wote wa kumwe hapo.
Ha? Charge bamo ema.
Adeli, karibu.
Brazilian Adeline.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Ni wa milele.
Ya, kwa niaba ya mdogo wangu na Surprise Music nawatolea shilingi 10,000.
Okay. 10,000.
Ila mimi baadaye.
Hongera sana. Baadaye saa ngapi?
MC, naomba mtu aje hesabu jamani, nishachoka.
Njoo hesabu hii hela tafadhali. Niliyemwita hapa kwa ajili ya kuhesabu hela yuko wapi?
Mimi.
Wow, njoo hesabu hii.
Kabla sijaenda, nina mjomba wangu, yaani mjomba wake na rafiki yangu anaitwa
Ndio. Kabla hujamalizia,
Ike isa falanga.
Genius.
Genius njoo.
Njoo useme neno wangu.
Alafu Genius anapokuja niombe mzee wangu. Tuna mambo mengi, usichoke. Karibu keti. Asante. Amen. Hesabu hiyo hela yote. Na vijana, kwa kuheshimu watu wazima tutamalizana baadaye. Niombe wazee, mic itaanza kupita huko. Msikae chini hapa hapa. Mwima hapa. Naam. Msikae chini tafadhali, na waheshimu ndugu zangu na nawapenda sana. Yeah.
Mjomba wangu alisema ataongea, ataweka.
Utaongea. Unaweka swing pesa au hongera.
Okay, asante.
Hongera sana. Ubarikiwe. Umeweka ngapi?
50,000.
Elfu?
50,000.
Una uhakika? Imenena.
Mbona hujanipa hongera?
Hongera MC.
Changia 2000 ya MC.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
MC, na wewe kweli umefanya kitu kizuri sana.
Amen.
Kwa niaba yako toka 10,000.
Ndio. Makofi kwa ajili ya 10,000. Yes.
Rosa Mwando, Rosa Mwando.
Merci. Ça c'est bon. Voilà.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Reni Onda, naishi M21.
Okay.
Mimi ni mpya kabisa.
Okay.
Kwa niaba ya kusapoti hii kazi nimetoa 100,000 keshi.
Makofi kwa ajili ya 100,000 cash. Makofi makubwa. Na hujatoa. Haujatoa na ulipiga makofi kulaki ya mwenzako. Ndio. Msaidie kushika hicho kipochi, hesabu hela tafadhali. Yes. Wow. Au kufikiria hata ufanye ereri uongeze hata 20 tu. Si makosa kihesabu yanatokeaga?
Amna, Mungu ni mwema. Hapana.
Hapana. Kweli eh? Acha tukushukuru. Unaweza kupeleka mic pale? Kwa kipepeo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther Omar.
No.
Mimi ni mwakilishi na kuja kumwakilisha mume wangu Nyonga Mkaliaini
Ndio. Okay. Makofi kwa ajili ya Nyonga. Yes.
anayejulikana kwa jina la Nesto Janja wa Drum.
Aha.
Nadhani mnamjua.
Yuko wapi?
Marekani.
Mwanaume Marekani.
Yes.
Hongera bwana.
Kwa kusupport kazi hii tumesupport kwa shilingi 50,000 cash.
Naam. Makofi kwanza kwa 50,000. Ila kuna lugha imenivuruga. Umekuja kumwakilisha Madram, si ndio hivyo?
Yes.
Huko mwishoni unakuja kutumia lugha ya pamoja. Tumesupport wakati unawakilisha.
Bado sijamaliza.
Ongea. Yes.
Kwa niaba yangu natoa shilingi 10,000 ila sio cash.
10,000. Kwa uaminifu itakuwepo tu. Toa address.
Katwa.
Katura kwambia. Au fahamu kwambia. Sawa. Katibu. Katibu. Kariri sura tu tutazunguka Katura yote tupate hela. Mnajua kwao eh? Ni sawa. Ubarikiwe. Hongera. Wewe unajipepea. Hizi ni kofia za Uturuki, China, Japani au wapi? Japani eh?
Asifiwe.
Yes.
Asifiwe tena.
Na ambao wanasoma.
Ambao washahitimu na ambao wanasoma.
Karibu.
Kumbe Nyarugusu tuna watu hatari bwana.
John pita mbele.
Mpaka tuna vyuo vya muziki. Mimi nilikuwa sijui.
James pita mbele. Pita mbele.
Zedems pita mbele.
Judge pita mbele.
Judge pita mbele.
Melody pita mbele.
Pita mbele.
Hapa hakuna cha mwalimu. Hakuna.
Desire pita mbele.
Alafu mwalimu mkuu, Monsieur le directeur, samahani, humu ndani tuna sungusungu. Kwa anayekataa kupita mbele unaniambia tuite mgambo.
Ndio. Sawa. Naomi pita mbele.
Ndio, pita mbele Naomi kabla mgambo hajashuka.
Lakini kabla sijazungumza kwa hawa hapa, kuna watu ambao wametutangulia kwenye mziki na tunajifundisha kupitia wao.
Ndio. Naam.
Na wao ni simba ambao wameshaanza kuwinda, na sisi ni simba ambao tunajiandaa kuingia mawindoni. Na ni watu ambao mimi najifunza sana kwao na kuwaheshimu.
Ndio. Ha?
Brother Marco pita mbele.
Brother Marco.
Achumbo F pita mbele.
Achumbo F.
Daivete pita mbele. Freddy pita mbele.
Kimbo. Bino wana wase wamu bantu bino Monsieur le directeur hiyo motenda na banumule yasema.
Karibuni, karibuni.
Mwalimu wako ako nasema unakala chini.
Brother Marco Achumbo, mumtafute Achumbo muje mnamleta.
Achumbo. Achumbo ashatoroka eh? Okay.
Amesema kumeongezeka ni kuchanga zile kilo 5, yani itakuwa 1,300,000.
Okay. Makofi na vigelegele. 1 milioni na 300,000 bwana. Toka kwenye 500,000 hapo kumeongezeka ngapi mzee? 800,000. Sio mzaa bwana. Kuna watu wanajua susia kazi ya Mungu. Mzee, mwenzio anaongeza.
Kwa hata nawe kabla kutamka unaweza kuongeza maoni.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaomba kila mtu apite mbele anichangie mimi hela ambayo nitatoa itoke kwao. Mimi nimesapoti ipi, nyie nataka mnichangie hela, maana pale nimekuja kuwakilisha.
Mutakufa.
Acha wewe mwenyewe nichague.
Afanye haraka haraka. Brother, afu usimpe mtu mic, mweke mdomoni atamke hela.
Kumbe tumewagundua. Sawa.
Tamka tu.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu hapa ndo mwalimu wangu.
Ndio.
Kama naanza kuelewa muziki, huyu hapa ndo mwalimu wangu, ila nimepitia kwa walimu wengi sana, nilikuwa sielewi chochote, lakini huyu ndo amenisababisha niwe naanza kuelewa muziki.
Naam. Naam. Huyo kwanza. Ndio. Yes.
Kwa niaba yake natoa 10,000 keshi.
Ngapi?
Natoa 10,000 keshi kwa niaba ya mwalimu.
Na msikariri eti ni madini ile tu. Unaweza ongeza, kuna problem. Na kupunguza ni dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaongea, Teacher Marco sijamuona.
Ndio. Teacher Marco.
Kama niliimba hapa, mtu wa kwanza kuniforme neno kusema kwenye kuimba ni Marco.
Marco pita mbele, simba mkubwa huyo.
Merci. Okay.
Okay, kwa ajili ya surprise na upige 5,000.
5,000. Hongera sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa T Melody. Kama umeona nimeimba hapa, ni mwalimu wangu huyu hapa, Teacher Braibush.
Naam. Ndio. Okay.
Kwa ajili yake nina 5,000 keshi.
Naam. 5,000 cash. Naam. Usicheke. Je.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya mwalimu hapa, sawa.
Naam. Ndio.
Kabla sijasema, lakini kuna mtu nataka nimsimamishe. Naenda nikamshike mkono mmoja.
Kimbia. Haraka. Yes. Naam. Wageni rasmi pamoja na wageni wa heshima, mkiwa mnakula kuku, furaha ya Roho Mtakatifu ikipanda zaidi, una maono ya kuongeza, karibu. Nitakupa nafasi. Wow. Nimeshasikitika jina linatajwa alafu tukuone. Karibu. Yes.
Wapi support?
Unapomfuata huyo, niombe maki iendelee kuwafikia watu wengine tulionao hapa mbele. Karibu. Ameshafika. Yes, karibu sana mzee.